Is the Black Sound.
Basi hilo swala limeisha.
Siwazi, yani hapa upo na tajiri, yani utakunywa mpaka wewe mwenyewe useme basi.
Limeisha. Tumu hapa aongeze bia.
Hapa kunywa bia tu.
Yaani hapa fresh mpaka asubuhi.
Alafu mwanangu,
Na tukitoka hapa tunaenda club. Mzigo.
yaani mwanangu mimi na
Mimi na hela kutosha. Unaona hela hizi? Yaani hizi hatuwezi kuzimaliza sasa hivi. Nikisema nizipange hapa Tegeta mpaka Bagamoyo zinafika. Niko na mpenzi wangu huyo.
nafika.
Oya mwanangu. Vipi ankali? Oya, mbona kama hivyo mwanangu, achungulia chungulia.
Fatuma yupo ndani ndo anapima yeye anakuja kunipa mahali.
Au sio? Oya, vipi mwanangu, mbona kama hivyo?
Da mzuka sejombani vipi?
Sio kali mwanangu.
Da fezea chali wangu fezea.
Da, naona mwanangu mangeu kibao. Shida nini sasa?
Nawe tulimalize tatizo. Ululu. Kweli na mpenzi na
Bachu, njoo hapa. Ina maana hujaniona ama vipi? Naona unanipita tu. Pesa zangu nilizokutuma kwa Charles ziko wapi?
shamba la mzee Makubi, mbuzi wa mzee Makubi.
Niambie habari za mzee Makubi. Nyinyi mlinisaidia kujenga hii nyumba.
Mimi hela nimepewa, sema hela nimedondosha.
Sasa hivi salama za kwako?
Salama, vipi hali?
Mchele shilingi ngapi?
3,200, 3,000, 2,000, 2,200.
Naomba 2200 kilo moja.
Umri wa kudondosha pesa kweli na unaonekana umeelewa kabisa.
Mimi sasa mzee naona anachanganya tu.
Nimeshakwambia hapa ni vitu viwili tu. Muondoke, yule aondoke na wewe uondoke.
Mimi kwa nkalale.
Lala usiku wako wa mwisho leo. Naondoka hapa.
Sawa.
Da katika michongo tu si unajua zile katika kufanya michongo ile ya mazingira fulani kupata ile, si unaelewa mazingira yetu, lakini
Ah, naelewa, lazima tuposti ili tuishi.
Machalisa wamenipiku, si unajua
Ah, ankali gani huyo?
mnabe.
Nabe yule ankali wa pale mbele pale. Yule bodaboda.
Chalisa ndo akanichezea michezo, afu kanichezea michezo mimi mwenyewe mtu wa michezo.
Ah, yule pale kashaleta noma sana, si unajua?
Anyo Fatuma ndo kaja leo kunicheka, hata kaja kunichuachua leo hapo ndo nimekuwa hata ile kidogo hata nimetoka nje, yani nilikuwa sijatoka hiyo nje.
Ah, yule mwanangu yule ndo michezo yake. Sasa kama ndo hivyo, yule pale inabidi tumchukulie, si unajua, yani inabidi tumletee noma. Yani kaka kumfanyia tunamfanyia ile kinoma noma yani.
Sema nini? Tameki plan afu tutajua kitu gani cha kufanya au vipi mamen?
Hamna noma yani, hivyo ndo kikubwa. Sema nini? Ngoja kwanza mimi niingie zangu kwa hivi, si unajua?
Haiko kwere chali yangu.
Hivi.
Tameki plan afu tutajua kitu gani tunafanya.
Hamna noma.
Uchalika leta noma, basi inabidi tulete noma tu, never haizikatokea. Rida. Shit.
Safi, habari?
Salama za masiku.
Salama za kwako?
Upo?
Nipo, sijui wewe.
Ah, adimu sana.
Ah, ndugu yangu.
Sikuoni wewe, simuoni mjomba.
Ah, si tupo, ila wewe ndo umekuwa adimu.
Hata kupiga simu
Jamani, wewe si unapita pale kila siku.
pale napita, sema mageti yamelokiwa.
Unakuwa hata kugongea.
Ila hilo ndo kosa lolifanya.
Basi sawa.
Basi hamna shida, mimi niko hapa.
Haya, karibu. Haya, siku njema.
Poa.
Haya.
Oya
Vipi Beka?
Ah, kama kawa.
Shwari vipi?
Ah, kama kawa.
Ah, yani wewe mwanangu wewe.
Ah, brother nisamee.
Ah, mwanangu wewe umenitia kwenye majanga wewe.
Ile siku yenyewe mimi mwenyewe nimetoka kwenye tundu la sindano, hata sijui pale nimechoropokaje, nimejikuta tu.
Yaani oya, siku tatu mwanangu nipo ndani, siku tatu mbu anang'ata kinyama rafiki yangu.
Sema mwanangu umenenepa.
Nimenenepa wapi rafiki yangu?
Ulikuwa unakula pumba nini?
Kobe, leo utakuja wase.
Nitakuja nikipata muda.
Nafurahi sana kama utakuja leo.
Nitakuja, usijali.
Nimekumisi sana baby.
I love you my baby.
Yaani hamna siku nilikumind kama siku zile rafiki. Bora hata ungekamatwa wewe mwenyewe, lakini nimekuja kukamatwa mimi sihusiki, mimi na vitu vile wapi na wapi.
Lakini brother, pale mimi nilikuwa nataka nikakuachie miwili ili wewe ukaishi zako. Sema pale ilikuwa sio bahati yetu, lakini mimi nashukuru Mungu umetoka sasa hivi. Ah, mambo yatakuwa sawa, tumshukuru Mungu.
Niambie ndugu yangu.
Hivi yale mambo yako uliniambiaga ile kipindi umenisimulia nyuma hivi, ushakamilisha?
Ah, lile jambo nashukuru Mwenyezi Mungu liliisha, sababu kuna manzi mmoja hivi aliniwezesha mwanangu.
Yeah. Ah, na wewe tayari ushaanza mambo yako.
Kanitia mwanangu 200 nikaenda kulia kwa baba mwenye nyumba fresh.
Ah, wewe shemeji mbona hujatambulishana? Hapo una siri ujue.
Ah, tatizo nyinyi vijana wa siku hizi hamna koromelo. Unajua mwanangu sisi mimi tunakula vitu vya watu.
Ah, vitu vya watu tena.
Wewe mtoto wewe yuko vizuri, sema mke wa mtu wewe, nazingatia engo mwanangu.
Angalia brother, una mambo ya ajabu, sijui ukarudi kule kule ulipotoka.
Ah, wewe ukimwona?
Eh.
Ah. Oya boy, tutapiga story mwanangu.
Eh. Haina noma, nitakutafuta next time.
Oya poa.
Umeona yule ni shemeji yangu kabisa.
Kabisa. Yeah.
Mke wa mjomba.
Ni mke wa mjomba wako yule.
Yani mimi nataka nimuite nani?
Eh.
Kwa Kizigua sisi tunasema mkaza mjomba.
Ah, sasa si kwetu tunaita mashangazi wale.
Sasa yule tunaita mkaza mjomba.
Ah.
Hata kama ukisema shangazi ni kweli, mjomba yule blaza anasafiri kwenda nje.
Eh. Mjomba wako yule. Kwa mara nyingi.
Na sio kwamba eti mjomba tumezaliwa naye, ila amekutana naye.
Eh. Ah.
Ila ni respect, mjomba hajawahi kufeli, ila yule shemeji mambo anayomfanyia mjomba.
Eh.
Oya, ingekuwa wewe ungeua.
Ana issue nini sasa?
Oya anaruka na vijana, sio wajua, afu ile anapagawa na eji fulani.
Kwanza kwenye huu mtaa kuna mtu anatoka naye?
Afu we
Mshua.
Ah, dogo janja vipi?
Ule ofisa tayari nishampata. Ni bodaboda wanamuita Mnabe.
Anaitwa nani Mnabe? Anapaki wapi? Anapaki wapi? Msikitini. Ah, imeisha poa. Ah, poa. Oa Ruto.
Ah, mkuu.
Ndiye kamanda.
Salama.
Wakupe maagizo hapo. Kuna dogo mmoja anaitwa Mnabe, bodaboda yupo msikitini pale.
Dereva bodaboda anaitwa Mnabi.
Namhitaji leo kwenye himaya yetu mapema sana, yani kazingua. Ah, usinijaji hivyo, mimi nishakupa maagizo. Mimi si ndo mkuu. Wewe nini sasa? Kazi ifanyike. Jioni leo namhitaji dogo mapema sana yani.
Basi sawa bosi, hiyo imeisha. Mimi ninachohitaji tu maelekezo sahihi, mchoro uliokamilika. Hiyo imeisha. Hatunaga kazi mbovu bosi.
kuna blaza mmoja chizi chizi haelewi huyo blaza.
Anaitwa nani?
Anajiita Chazi. Amepagawa, sijui umemkuta kwenye mama ntilie kule chini.
Yaani huyo Chazi unayemzungumzia yukoje? Kwa sababu mimi kuna Chazi naye nafahamiana naye ujue.
Chazi namzungumzia mimi ni mfupi. Ana mwili fulani, sio mkubwa sana, sio mdogo.
Ana kama kakitambi kanakuja hivi.
Aya, kimekuja hivi cha njaa njaa, si unakijua kibaya.
Ah, sasa ngoja nikuambie. Unajua hiyo siku mimi siku moja asubuhi juzi kati tu napita kwenye huo mtamba wewe unazungumzia. Yaani natembea tu kidogo. Nakutana na huyo Chazi asubuhi, nikamuuliza kiongozi, vipi huku? Mbona asubuhi ipo kwenye mtaa hapa huu? Anatoka getini.
Basi ndo alikuwa anafuatilia ile goma.
Afu
Yule blaza ni mpuuzi. Alafu sasa shemeji sijui kapagawa na nini. Wale blaza alilipiwaga buku na shehe mmoja kule, tumemkuta ustazi mmoja mlasta mlasta hivi. Jamaa ana njaa, eti amedondosha hela asubuhi mtu mzima.
Niambie.
Mimi naomba unisaidie kwa yule mwanaume, maana naona bado yule mama bado simuelewi.
Atakuzidija mtu mzima na wewe mtoto mdogo?
Kashaniomba ule msamaha nini, lakini bado naona yule mama bado simuelewi.
Yule mtu mzima ndo anaweka kwa uzidi.
Ehe.
Mimi nitakusaidia kitu. Kuna mganga yuko Bunju, uko tayari?
Tutaenda kuangalia kwamba anaweza au
Dharau.
Sema mwanangu azingatie wake za watu sio kitu kizuri ujue.
Mimi akija bro namwambia inaniuma, wewe nishavumilia sio mara moja wala mara mbili.
Oya sikiliza. Hilo dili.
Ah.
Yaani huyo jamaa tumchome. Na mimi tunakuwa letu hili.
Wewe ndio unakuwa mnoko.
Baba hela mjini una mwanangu unafanya masiara na hela.
Oya, ukinizunguka kwenye lodili mimi nakutoboa kwa sababu gani?
Wewe sikiliza, sikiliza, mimi nakupa michongo.
Usikulie mambo. Oya, mimi nakuelekeza uhakika, yani hadi ushahidi ninao. Kuna siku nimemkuta huyu da sister shemeji anatoka pale ndichi. Afu blaza lile linatoka linafunga vifungo eti yani tawala.
Sikiliza. Limeisha hilo dili. Akirudi mjomba wako nione.
Hamna noma.
Zoezi tunalimaliza.
Sasa usoni kama mgongoni, afu atuchokeshe.
Kizazi. Sema mimi mwanangu na sizi kwanza hapa.
Ah, wewe upo?
Sina sehemu leo.
Naweza nikakukuta maana siendi mbali.
Leo sina ratiba yoyote, tunaona tembe na mikoba.
Ah, haujapata ndondo leo.
Leo sina ratiba. Ila ukiona si unajua mambo yetu yapo.
Baridi upo benchi leo.
Hamna noma. Da, poa mwanangu. Dudu, zingatia engo mwanangu akirudi mjomba.
Uhakika. Akija yule nani mjomba? Shega.
Poa poa.
Poa.
Muda wowote wewe nitafute, nipigie, mimi niko free muda wote. Karibu mteja.
Asante za kwako.
Salama za kwako.
Salama.
Karibu mpenzi.
Asante.
Sasa hivi.
Safi, habari?
Salama, karibu.
Asante.
Samahani, unafanyaje dada?
Ah, nataka kufumua.
Fumua afu unaosha unasuka?
Naosha.
Samahani dada, naona mtaa huu ni mgeni, kama siku ya tatu huku nakuona.
Ya, nimehamia hivi karibuni. Nakaa hapo mtaa kati hapo.
Karibu saluni kwetu, tunasuka, tunaosha, tuna seti, tunauza rasta. Kila kitu tunafanya, steam ni zipo za aina zote.
Asante.
Karibu tuletee na wateja wengine.
pia tunapaka rangi.
Samahani dada.
Bila samahani.
Halo. Mambo. Machakani.
Mke naye anachepuka, anachepuka maskani mpaka liki kumenuka, kumenuka.
Aya, poa.
Oya si siku mbaya,
Aya, sawa baby.
kila unalofanya majanga, siku mbaya. We jamani, si siku mbaya, kila unachofanya majanga, siku mbaya. Siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya.